Wachokonozi.
Lugha simple tu, creation ilitokeaje kwa according to wewe?
Creation haijawahi kutokea.
Lakini sisi ni vitu halisi, si ndio?
Creation haijawahi kutokea na sisi sio vitu. Sasa Watanzania wasichoelewa ni kwamba wanadhani mimi nawaambia wanatakiwa kufanya nayo yasema. Kazi yangu ni kuwafanya wafikiri, kwa sababu ninajua mfumo mzima toka wanazaliwa wanafugwa, hakuna mtu amewafanya kufikiri. Mimi ukija nyumbani kwangu ukaua mende, my brother, unaweza ukaondoka siku hiyo hiyo. Ukaniambia sijui niweke neti mbwa sikuume, siku hiyo utaondoka.
Karibu sana brother kwenye live na jina madini.com.
Shukran, shukran.
Hivi ukiwa mmoja tunakuita mchokonozi au sasa tumezoea wachokonozi?
Hivyo hivyo wachokonozi.
Ukiwa mmoja watu wanakuhitaji mara nyingi.
Wachokonozi hivyo hivyo.
Ukiwa mmoja pia wanakuita wachokonozi hivyo hivyo.
Si vibaya wakiita hivyo hivyo.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, karibu sana mzee wangu, na kwanza nikupongeze kwa sababu mimi ni mmoja ya watu ambao napenda watu wenye mawazo tofauti.
Shukran.
Kwa sababu unapokuja na mbadala unakuwa unasaidia pia kupima hata kilichopo.
Yes.
Kwa hiyo ndicho ambacho nakipenda kuhusiana na nyie, lakini nina interest kwanza na mwanao yule. Na vile jinsi anavyokutease. Tuanze na connection yenu ilianzaje? Ilianza nje ya mic lazima nikiangalia.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Okay.
Yeah, tulifahamiana kabla ya kuanza kufanya hicho tunachokifanya.
Okay.
Yes.
Idea ilikujaje kufanya wachokonozi?
Mi binafsi yale ni maisha yangu ya kila siku.
Okay.
Na sisi kwa ujumla ni maisha yetu ya kila siku.
Unamaanisha
Kufanya discussion za namna hiyo. Kwa hiyo tukaamua tu ya record kwenye kamera.
Okay. Kwa hiyo ni
Kwa hiyo sisi ndio maisha yetu. Maana hatuna kingine cha kuzungumza zaidi ya kufikiria basi.
Sawa. So nilipenda kitu ambacho mnakifanya na leo nilipokuita hapa nataka tujadili baadhi ya vitu na kikubwa zaidi ni tuanze kwanza na issue ya creation.
Yeah. Yes.
Hii dunia kuna theory mbili kuhusiana na creation yake na sisi tumefikaje hapa. Na nimesha kusikia kwenye mada kadhaa kadhaa. Wewe unaamini ipi? Unaamini theology ama unaamini kinachosemwa kwenye sayansi? Na kwa nini?
Mimi siamini, mimi naelewa.
Okay, naipenda.
Kwa hiyo watu wanaoamini ni watu wasio na hakika na ni watu wenye hofu. Sasa mimi nina hakika, alafu sina hofu, kwa hiyo sina sababu ya kuamini chochote. Kwa hiyo katika theory zote hizo mbili mimi siishi na theory hizo.
Okay.
Kwa sababu kwenye maisha kuna mental socialization na mental realization. Sasa mimi siko kwenye mental socialization. Ukiniambia niseme ulimwengu umetokana na theology au sayansi, maana yake unaniweka jela ya mental socialization. Kwamba niende na social jail inavyosema kwamba ulimwengu uliumbwa sijui siku 6, siku 7. No, mimi najua hizo ni figurative language.
Okay.
Na unapo study philosophy to the highest level utakuwa mjinga ukisema kwamba tuliumbwa au dunia sio ilitokana bustani ya Edeni. Utakuja tumia akili.
Okay.
Maana akili inafanya kazi kwenda mbele na inafanya kazi kurudi nyuma. Sasa kwa sababu watu wengi akili zao zinafanya kazi kurudi nyuma, that's why they like references.
Okay, unajua, unaelewa nini kuhusiana na creation?
Naelewa. Yes. Swali, unajua kwenye philosophy tunasema hekima ni kuuliza swali kwa swali. Si ndio? Nikisema ninachoelewa kuhusu creation, unayenisikiliza huko upeo wangapi wa kunielewa?
Okay.
Maana ulimwengu una upeo 21 za uelewa.
Wanasema ukishindwa kulielezea jambo kwa njia rahisi, hata wewe mwenyewe hujalielewa.
Wanaosema ni kina nani?
Ni watu ambao wameshafanya. Okay, hii ni okay. Ni ya Epstein hii kauli, lakini hata nikitumia tu uelewa wa kawaida, mimi ninavyoongea hapa na code, wewe unavyosikiliza una decode.
Yes.
Maanake hii lugha ninayoitumia hapa ni data ambazo tayari wewe unazo ndani yako, ndio maana unaweza kuzidecode. Kwa hiyo ninavyosema baadhi ya watu kwamba wanasema hivi, maanake ipo hiyo, naweza nikasema mtu anasema hivi. Kwa hiyo hicho ninachokisema kwamba kuelewa jambo ukishalidecode vizuri una uwezo wa kulielezea kwa njia rahisi.
Sasa unajua, labda niseme nisaidie Watanzania na Waafrika. Unajua Watanzania na Waafrika wanapenda conclusion ya mambo. Ni wavivu.
Okay.
Sasa mimi kwa sababu naelewa ninachoelewa, sitaki kufanya Watanzania wawe wavivu. Kazi yangu ni kufanya Watanzania waanze safari ya kuelewa mambo, sio ya kukariri majibu. Hata ukisoma vitabu vyangu vyote 117 nilivyoandika, hutapata jibu kama una akili.
Okay.
Kwa sababu siandiki majibu wala sitoi majibu. Kazi ya filosofa ni kutoa maswali ili maswali yaendelee. Kwa hiyo mtu akiniambia kwamba unachoelewa huwezi kukielezea, maana yake hujaelewa, huo ni upeo wake wa chini wa uelewa.
Okay.
Ila mimi naelewa ninachoelewa. Swali ndio maana nikauliza, anayetaka nimueleweshe kwamba hiyo creation ilikuwaje, yuko upeo wa ngapi wa uelewa? Kwa sababu kima hawezi kuzungumza na kuku.
Okay.
Sio, umenielewa vizuri? Yes. Kwa hiyo lazima tuwe upeo sawa ili tuweze kuzungumza sawa.
Mimi nataka, okay. Sawa. Sijui kama tuko upeo sawa, lakini nina uwezo wa kuelewa chochote ambacho utanielezea kuhusiana na wewe unachokielewa.
Usijiweke jela, maana unaweza ukaingia kwenye matatizo.
Hapana. Niamini mimi. Hakuna, as long as unatumia lugha hii ninayoisikiliza, natamani nipate kile unachokielewa, okay?
Yes. Sasa hii sio lugha, hii sio lugha.
Okay.
Hizi ni sauti za matamshi, sio lugha.
Okay. Okay.
Lugha yako halisi. Kwa nini nasema sio lugha? Ndio maana unafungwa jela na huwezi kutoka. Ndio maana ukipelekwa mahakamani wewe na unatumia lugha, ila utaweka mwanasheria. Ila mimi ukinipeleka mahakamani nitasimama mwenyewe, maana najua lugha. Wewe hujui lugha. Wewe unaongea matamshi ya phonology, phonetics.
Okay. Okay.
Unaongea bilabial sound, unaongea nasal sounds na kadhalika. Wewe unaongea matamshi, unatamka maneno uliyokuwa domesticated nayo. Ila lugha inayotumika bado hujajua. Ila siku ukijua lugha utaelewa kwamba hujawahi kuelewa lugha.
Okay. Huo ufunuo wewe uliupataje?
Sio ufunuo, huo ni uelewa ambao ulitakiwa ufundishwe toka unazaliwa.
Sawa, iko hivi.
Yes.
Kuna vile wewe unatamani vitu viwe, kuna vile vitu vilivyo. Na haijalishi unaona vimekosewa kiasi gani au vimepatiwa kiasi gani, uhalisia ni kwamba hivyo vitu vipo. Kwa hiyo kuna ile namna rahisi ya sisi kuelewana kwamba unasema lugha, tunaposema lugha tunaelewa namna ambavyo tunaielewa regardless na iko deep kiasi gani kwenye uelewa. Ndio maana nataka kujua tu kwa lugha simple tu, creation ilitokeaje kwa according to wewe?
Creation haijawahi kutokea.
Lakini sisi ni vitu halisi, si ndio?
Creation haijawahi kutokea na sisi sio vitu.
Unamaanisha nini?
Ndio maana nikakwambia hivi. Unajua mimi napata shida sana kuzungumza kwa sababu watu tunatofautiana upeo. Kuna vitu vingine nikizungumza vitaleta matatizo makubwa. Ila kwa mtu mwenye upeo mkubwa uelewa, akinisikiza nazungumza, atajua nimesha kujibu majibu yako yote.
Okay.
Creation, mimi nasema nikiwa na akili timamu. Mimi sivuti wala sinywi wala sijawahi wala sitarajii. Kwa sababu sihitaji kitu cha kunichochea ili niwe active. Si umenipata vizuri? Bahati mbaya mimi sijazaliwa, mimi nimetoka theater. Umeona eh? Kwa hiyo nikisema creation haijawahi kutokea, sisemi kwa sababu ya kichocheo chochote nilichotumia. Creation haijawahi kutokea wala haijawahi kuwepo. Ila nitakwambia kwa nini story ya creation imekuwa designed. Si umenipata vizuri? Hapo sasa ndo utapata majibu kama unanisikiliza kwa utimamu. Story ya creation imekuwa designed ili kukufanya wewe kuwa dhaifu. Kwamba uaminishwe kwamba kuna kiumbe kiko mahali fulani ambacho kinakuwezesha wewe kuwa hapa. Na hilo halijafanywa na watu wajinga, limefanywa na watu wenye akili timamu waliokaa wakadesign. Story ya creation imekuwa designed na watu tunaita wajuzi. Ulimwengu una matabaka 7. Kwa kuna level ya 6 ambao wanaitwa wajuzi. Sio, umenipata vizuri? Wale na wafalme ndio wamedesign story zote hizi kuhusiana na creation. Lakini ukimuuliza mtu mmoja mmoja anayezungumza kuhusu uumbaji, ukimuuliza uumbaji ni nini, hawana majibu. Wachungaji, mashehe, manini, hawana majibu. Kwa sababu hawajui. Hii naweza nikasema ni mental slavery ambayo imekuwa designed kwamba creation ilitokea sehemu fulani. Sio, umenipata vizuri? Lakini hiyo story isingeandikwa, watu wasingekuwa wanabother kuhusu creation. Ila kwa sababu ni kitu ambacho kimekuwa design. Unajua mbinu za kijeshi sio lazima muwe na silaha. Sio, umenipata? Na majeshi ya kuweza kudomesticate watu and so forth. Mbinu za kijeshi kubwa au za kijasusi kubwa zinazofanyika ni kuteka akili za watu.
Sio, umenipata? Kwa hiyo story ya creation ile ni mbinu za kijasusi zilitumika kuteka akili za watu wasio na akili waweze kujua kwamba kuna sehemu walianzia, alafu kuna sehemu wataenda baadaye. Lakini kwenye one of my book ambao nimeandika inaitwa Nje, kuna quote nimeandika, maisha ni uyoga. Kwa there is no creation.
Wachokonozi.